Yangu mjomba. Huyu ndo mkweo huyo mjomba.
Umenipigia simu umesema bwana njoo mjomba umwagilie moyo. Njoo mjini.
Sasa ndio jua mjini ndio ule lao starehe. Sinajua tena mjomba.
Mkeo.
Mke wangu ndio mjomba. Kwani hujaambiwa?
Mjomba umechagua.
Uko taarifa au?
Mjomba kupenda vitu vikali vikali mjomba, ila kwa kweli tujage lulu.
Tuingie ndani mjomba kwanza. Tujage.
Ila kwa kweli.
Tujage.
Kwani gani nisindike?
Funga tu mjomba.
Mjomba kapata kia mjomba kia Mungu. Mpaka moyo unadunda.
Mjomba, mjomba, karibu mjomba.
Mpaka moyo unadunda. Mjomba jamani mjomba mwe. Hongera jimama.
Anko, karibu.
Haya haya, nimekaribia.
Jisikie uko nyumbani.
Haya. Ile begi langu nimeweka ndani.
Nimeliweka hapa sebuleni.
Basi mjomba ulinipigia simu. Ukasema mjomba njoo mwagilie moyo. Na kweli nitamwagilia moyo kweli haki ya Mungu.
Ah, karibu mjomba.
Karibu mjomba, sisi tunaishi hapa.
Ah.
Jisikie uko nyumbani, wewe ndio mkwe wako. Alafu kwanza samahani ya kuamkia shikamoo.
Mali hapa mjomba wangu, mali hapa.
Maana wewe story moja bandika bandua bandika bandua mpaka nimesahau kupa salamu yako.
Si ndo hapo sasa mjomba, bila zamani mjomba.
Samahani.
Hey, jamani mjomba, hongera mjomba.
Haya mjomba, karibu sana. Jisikie uko nyumbani, jisikie uhuru.
Asante mjomba. Mjomba uko vizuri? Kitu kizuri lazima ukisifie. Uongo mjomba?
Kweli sasa mjomba, huyu ndio mkwe wako.
Sawa.
Anaitwa Kibibi, mama watoto, nyonga mkalia ini.
Anaitwa nani?
Mama watoto, Kibibi.
Kibibi. Na kweli kibibi.
Kibibi kimenoga.
Sana mno.
Sasa mjomba, mimi Sky nataka nitoke na piga piga kidogo na nifuatilia, unajua harakati za maisha nini hapa mjini.
Okay. Ni kweli.
Lakini usiwaze, mke wangu yupo.
Ndio.
Chochote hiyo jisikie uko huru, atakuwa utafanyia kila kitu chochote.
Basi haina shida.
Wewe usiwe na shida, jisikie uko nyumbani.
Mjomba umesikia alichosema mjomba?
Amesemaje?
Mko sema ninachokitaka mko chochote kile tena ndio nipe.
Chochote usiwaze.
Chochote kile unachokitaka upewe.
Ndio maana yake.
Sawa, haina shida mjomba, kuja haribika kitu.
Basi mjomba akatutafutie maisha sisi tupate hela duniani.
Sasa na wewe niombee dua mjomba wangu bana. So naondoka afu hivi na niombee kwa Mungu nitoke salama rudi salama na mke wangu.
Haina shida.
Sawa, baadaye.
Utapata tu hela.
Haya.
Mwaka mzuri huu.
Haya inshallah mjomba.
Haya mjomba.
Mjomba.
Ila umechagua. Mjomba. Kaa basi kwanza mjomba.
Mjomba, vipi hali ya huko kijijini? Jua kali.
We, mjomba haki ya Mungu, haki ya Mungu. Kijijini mwanangu mjomba, kuna jua nyie mjomba kijijini nyie.
Maisha ya kijijini jua kali sana.
Wewe mjomba maisha kijijini achana nayo. Jua kali mna hata maji ya kunywa hamna.
Miogo ishaanza kuchimbwa lakini. Kwa hiyo pale umebeba maembe au miogo?
Ndani mule siku zangu za kukaa miezi mitatu.
Kwa hiyo hujatuletea hata miogo wala mahindi mule. Mimi nikajua labda umetuletea mahindi ya kuchemsha, labda ya kuchoma, miogo.
Mimi hapo. Mahindi sija kanifumania mjomba samani. Maana ndani mimi. Mjomba uko vizuri.
Hamna shida mjomba, ngoja nifanye harakati harakati nioge jimwage maji ili niweze kupika mara moja.
Mkwe.
Wewe jisikie uko nyumbani.
Unipigie. Haina shida mjomba.
Kuwa huru, chochote unachotaka unaniita tu Kibibi nakuja.
Haina shida mjomba.
Haya.
Hii, jamani mwe. Jamani mwe. Sasa ndo ina maji.
Kwa pressure tena?
Mama njoo pesi pressure. Jamani.
Anko vipi tena?
Jamani pressure.
Pole anko.
Halo.
Pressure sasa hii pressure gani na kila saa inapanda na kushuka?
Yaani pale uliposugua kaka ndo pressure imenipanda zaidi pale.
Mimi anko nashindwa kuelewa. Jambo lako jingine au ni hilo hilo pressure?
Hapana. Na mimi kama pressure ikipanda kama kawaida yangu, lazima nikumbatie ndo pressure ishe.
Kwa hiyo hapa ningekumbatia tu anko pressure maisha.
Inaisha na kunichumuchumu.
Haya.
Hii pressure, pressure, pressure.
Haya. Manko vijijini hawa.
Jamani pressure. Yaani pressure.
Ah.
Pressure jamani. Unaona hapo?
I say, uncle. Uncle. Uncle hapo umevuka mipaka.
Mipaka gani tena mimi?
Uncle umevuka. Huyu si mjomba wako huyu.
Si pressure imenipanda.
Huyu si babako mdogo huyu.
Sikiza mume wangu nikwambie, mimi nimetoka hapa nikawa nasugua mguu.
Mwambie.
Lakini kungasikia anko anapiga kelele, anko pressure pressure. Kuja hapa kweli anko karuka pressure.
Uncle, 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 hebu nisikilize bana kocha uncle nini?
Hiyo kazi sikuelewa.
Uncle.
Baba.
Huyu mke wangu sana mwanao.
Ndiyo najua.
Kwa sababu pressure umeanza kuwa pressure lini?
Ndiyo.
Pressure umeanza lini kuma pressure?
Hapa nilipoingia.
Kwa hiyo maana ulivyokuja hapa ndio kwa pressure au sio?
Na pressure mbele.
Kwa hiyo maana mke wangu ndio kusababisha pressure seti.
Ni pressure tu mjomba, pressure.
Inatosha. Inatosha uncle.
Ye, sasa bebe nangu.
Uncle.
Lakini
Nisamee.
Nisamee mjomba wangu.
Anko, sio ngombe kitu. Mimi kusamehe inawezekana, lakini kusamehe kwangu nitakapochukua begi lako na kugea wewe ukaenda nyumbani hapo nitakusamehe.
Hey, jamani.
Sina mengine zaidi ya hayo. Hebu subiri hapo kwanza.
Jamani, napo niombee radhi, niombe.
Anko, kwani wewe ulipotoka kijijini kumekuja kukushia pressure, umekuja kutafuta maisha?
Pressure imenikuta. Mjomba nisamee bure mjomba.
Mjomba. Undugu sio shida.
Jamani, imekuwa hayo.
Sitaki kuonekana mbaya, sitaki kuonekana mbaya. Sina sifa mbovu. Tufanye kama yameisha hapa hapa, wewe shika begi lako hivi. Nenda nyumbani mjomba.
No, si umsamehe tu anko.
Siwezi kumsamehe.
Eti jamani, nani
Namjua vizuri.
Msamehe tu.
Oye. Anko, nyumbani.
sasa kusema oya we, na nakupenda wewe na huyo mke wako. Yeah, bebe nangu.
Anko, bye.
Kwako, ana.
Oya we, nakupenda wewe na huyo demu wako.
Cheza bana. Baridi tu poa tu.
Haina shida, yote maisha tu. Kwanza maisha kijijini ndo matabu kuliko hata maisha ya huko. Eti oya we, oya we, oya we, nakupenda wewe na huyo demu wako. Habari ndio hiyo. Wewe.